Nchini Tanzania, taasisi na mashirika mbalimbali yanapambana kuhakikisha mtoto wa kike anakombolewa kutoka katika vikwazo vinavyokwamisha ndoto kama wanavyofanya shirika la Camfed. Katika semina za Camfed zinazowaelimisha watoto wa kike, limetolewa ombi na mwakilishi wa mganga mkuu Bwana Panini Kelika akiwa mgeni rasmi katika semina hiyo. Amewataka pia kuwatizama watoto wa kiume ambao pia huchangia kukatisha ndoto za wenzao, wakati mwingine bila kufahamu kama wanafanya isivyo.
Takwimu zinatuonyesha kwamba katika mkoa wetu bado tuna tatizo kubwa sana la mimba za mapema. Ukijaribu kuangalia hata takwimu za afya zinaonyesha bado tatizo lipo, na tatizo hili lipo kwa sababu ya tamaduni na tabia zetu. Huwezi kuwa na tuseme kwamba eti vijana wa kike alafu ndio wale vijana wa kiume unawaweka wapi? Wanawasiliana, tunakaa pamoja. Kwa hiyo na wenyewe wana mihemko kama ambavyo na sisi tunayo, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wana la kujifunza pia, kwa sababu katika kufanya intervention hizi kuna kujifunza kitu. Vijana wa kiume na wenyewe wana nafasi yao. Ukisema tu afya ya uzazi, tunafahamu pia wahanga wakubwa kwenye masuala ya afya ya uzazi ni watoto wa kike.
Shirika la Camfed linalojihusisha na kuinua elimu kwa watoto wa kike kupitia kwa mratibu wake mkoa wa Tabora, anaeleza namna walivyojipanga kusaidia watoto wa kike walioshindwa kuendelea na masomo katika mfumo rasmi na ni changamoto zipi wanazopitia.
Shirika la Camfed kwa mkoa wa Tabora ilianza mwaka 2017 rasmi kwa ufadhili wa wasichana ambao wanatoka katika mazingira magumu, ulianza kuwafadhili 2018. Lakini kwa namna moja au kwa namna nyingine kuna wasichana ambao hawakufanikiwa kufaulu, hawakufanikiwa kumaliza kidato cha 4 kulingana na sababu mbalimbali. Kuna wengine walipata ujauzito, kuna wengine magonjwa sugu, lakini kuna wengine changamoto za kifamilia, unakuta ushirikiano wa wazazi hawapo tayari kutokana na mila na desturi za jamii nyingine, hawataki watoto wasome. Kwa hiyo unakuta wazazi wengine ushirikiano kuonesha mtoto amalize shule wao ndio umekuwa changamoto. Sababu mujibu wa shirika ni kumtafutia mazingira msichana aweze kufanikisha ndoto zake. Kwa kuto kumwacha nyuma msichana huyu, tumeamua kuwatafuta wasichana hawa ili tuweze kuwatafutia aina nyingine ya maisha, yani kuwahamisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kikao chetu cha leo ni cha wasichana ambao hawakufanikiwa kumaliza kidato cha 4. Matarajio yetu katika kikao hiki ni kuweza kuwapa elimu inayohusiana na afya ya uzazi kwa vijana, kwa sababu tunajua katika maisha ya sasa magonjwa yamekuwa ni tishio kubwa sana. Kwa ili kuwasaidia wasichana wawe na afya njema, tumeamua tuwape uelewa, awareness tunaweza tukasema, ya elimu ya uzazi kwa vijana, lakini pamoja na masuala ya ugonjwa wa ukimwi. Kama mnavyojua ukimwi umekuwa tishio la dunia nzima. Lakini pia tunatarajia hao wasichana kuwapa elimu na uelewa ili waweze kujiunga na elimu ya ufundi, kwa sababu tunaona sekondari hawakufanikiwa kumaliza, lakini bado wana nafasi, bado tuna nafasi ya kuwashauri waendelee na maisha mengine. Kwa tutawasaidia kuwapa uelewa na mwisho wa siku tutafanikiwa kuwapata wasichana ambao watajiunga na elimu ya VETA pamoja na vyuo vya FDC. Lakini wengine tutawaunganisha na wataalamu wa masuala ya ujasiriamali, viwanda, uchumi, ili kusudi tuweze kuwasaidia wawape elimu inayohusiana na ujasiriamali na maisha na biashara kwa ujumla.
Lakini idara ya maendeleo ya jamii, sapoti yao ni ipi kwa kundi hili?
Mara nyingi tunaenda kutoa elimu kwa vijana ikiwa pamoja na stadi za maisha, ikiwa pia pamoja na kuwapa mbinu mbalimbali za ujasiriamali kwa wale ambao wame drop out kama hawa, kwamba stadi za maisha itawasaidia wao kwa sababu kijana lazima ndani ya stadi za maisha kuna mada nyingi sana ikiwa ya kujitambua. Katika mada ya kujitambua atajitambua yeye ni nani na anatakiwa afanye nini na kwa muda gani. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu itamsaidia yeye kuelewa anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Changamoto kubwa kwa vijana ni ile kuto kujitambua. Hiyo ni changamoto ambayo wanayo. Na hii lakini inatokana zaidi na malezi na makuzi kule nyumbani. Tumeanzisha vikundi vya malezi na wazazi ambavyo viko mashuleni, ambavyo pia hawa wazazi wanatusaidia kusapoti na kujua na kuwaweka karibu hawa watoto ili waweze kufanikisha zile ndoto zao.
Baada ya kusaidiwa na shirika la Camfed, watoto hao wameeleza hali yao kabla na baada ya kushikwa mkono Na shirika la Camfed.
Kwa majina naitwa Angelina Martin. Kabla ya Camfed kwa kweli niseme nilikuwa ni mtu yani nilikuwa ni mtu nisieleweka eleweka tu. Ila kwa sasa tangu nimeingia Camfed naona mabadiliko, nimebadilika na vitu tulivyokuja kusoma huku naamini nitavifanyia kazi na nitaendelea kuona mafanikio.
Yaani kusema kweli nilikuwa sijui masuala kama, nilikuwa najua ukimwi upo, ila nilikuwa sijui kama ukifanya kitu fulani kwamba unapata ukimwi au hujavaa kitu gani, yani hivyo. Lakini nilipokuja hapa nimejifunza na nimeelewa.
Kwanza nimejua jinsi gani ya kuzaa kwa njia ya uzazi wa mpango, jinsi gani ya kujikinga na magonjwa ya ukimwi, gonolea, sijui kaswende, kisonono. Ninachokiomba mimi kama mimi, vijana watusaidie tu, watufungulie tu mlango, jinsi kitu kile tulichojifunza ndo tukiendeleze kama sisi kwenye ushonaji, kudali nguo. Wengine hatuwezi, hatusomei hicho kitu, tunasomea tu kushona nini basi.
Ningeomba kwa vijana wale ambao tulivyopo mavioni labda kama vile VETA hivi, tungeweza kupatiwa vifaa pale tunapomaliza fani yetu kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika maisha. Maana pale tunaposaidiwa tu elimu afu tusipewe vifaa, tunakuja mtaani tunaendelea bado kuhangaika kwa sababu tunakuwa hatujapata mwelekeo.
Lakini je, sheria ya mtoto inasimama vipi kuhakikisha mila potofu katika jamii zinakomeshwa na watoto wa kike hasa kundi hili linapata elimu na kutimiza ndoto zao?
Sisi kama ustawi tumesimama moja kwa moja kwenye sheria ile ya mtoto, kumsimamia mtoto na kumpa elimu, pia kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kuwa na uelewa ni namna gani kuishi na watoto na namna gani watawasimamia mazingira wakiwepo nyumbani na hata wakiwepo shuleni, ili watoto hao waweze kutimiza ndoto zao na kutimiza malengo yao. Kwa mfano tukiangalia swala zima la huku Tabora, tuko karibu na makabila mengine, tukizungumzia Wasukuma na makabila mengine ambayo yako karibu. Ukiangalia kwa wenzetu, kwa mfano tukiangalia upande wa wenzetu Wasukuma, wana mila zao na desturi zao. Watoto bado wakiwa na umri mdogo kabisa wanakuwa nini tayari wamechumbiwa na kuozesha. Kwa hiyo hata tukiangalia kwa upande huu wa Tabora pia tuna hizo kidogo vimila hivyo na desturi hizo. Watoto wengi wanakuwa wanakatishwa ndoto zao, wanakuwa wanaishia njiani shuleni, hawafikii malengo yale yanayostahili.
Ripota wako kutoka Tabora, mimi ni MK Magesa na hii ni Uhai Media.